Mtazamaji, acha nikurejeshe mchana. Wakati maandamano yalipokuwa yakiendelea hapa jijini Nairobi, matabibu wa kujitolea pamoja na waandamanaji waliokuwa na ujuzi wa huduma ya matibabu waliwasaidia waandamanaji waliojeruhiwa. Wahudumu hawa wa afya wakitengeneza kituo cha muda jijini, kama anavyotuarifu Emmanuel To kwenye taarifa hii.
Makabiliano katikati mwa jiji kuu. Upande mmoja waandamanaji machachari maarufu Gen Z na upande mwingine maafisa wa polisi. Kama ilivyotarajiwa, makabiliano hayo yaliwaacha wengine na majeraha. Hata hivyo, kikosi maalum cha matabibu kilikuwa ange kuwapa huduma ya kwanza majeruhi.
Tumepata majeraha kadhaa kama cuts, bruises, fractures na tumeweza ku stop the bleeding, tumeweza ku cover hizo wounds, tumeweza kusaidia kwa namna ambavyo tunaweza kusaidia. So
Wauguzi hao waliotafuta sehemu ya kufanyia huduma zao jijini wakisema walipata usaidizi wa matumizi kutoka kwa wenzao mitandaoni.
Tulipeana conclusive list huko social media, tukaandika the number of consumables tunahitaji and the amount, and they sent 7100, which is exactly what we had asked for, na ndio imetusaidia hadi wa leo.
Katika harakati hizo, baadhi yao pia walikuwa wanawapa barakoa waandamanaji, ikiwemo kuwapulizia maji haya kuzuia maambukizi yoyote. Na kwa sababu kila changamoto inazalisha uvumbuzi wake, wengine walitumia dawa ya kusugua meno kupunguza makali ya vitoza machozi wakijipaka chini ya macho.
What I've applied here is Colgate, some Colgate. So the Colgate ina absorb your tear gas. So inakuwa mild, haikui that strong.
Wakati tear gas iko na umepaka, ni kama ina fight it back. Inasaidia uwezi lia. Hapa hatujakaa kulia. Tumekaa nini? Kutafuta haki yetu.
Na wenzao walipokuwa wanakabiliana na maafisa wa polisi siku nzima hapa jijini Nairobi, wale ambao walikuwa na ujuzi wa kupeana huduma ya kwanza walisalia nyuma wakiwapea matibabu waliojeruhiwa katika makabiliano hayo. Emmanuel To, Citizen TV, katika eneo la Nairobi.